Mlichokiona kilichoendelea hapa, tumesaini hati ya makubaliano ya mashirikiano kati ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na Chuo cha Taifa cha Utalii. Hati yetu hii ya makubaliano imekuja baada ya kuona kwamba juhudi kubwa zilizofanyika na marais wetu wote Tanzania bara na visiwani, jinsi ambavyo wameweza kujipambanua na kutangaza sekta yetu ya utalii kupitia Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania. Na nyie mmekuwa ni mashahidi, mmeona jinsi ambavyo Tanzania imekuwa na vivutio vingi vizuri na vya kuvutia, lakini juhudi kubwa zimeendelea kufanyika na marais wetu wawili, na hivyo sisi kama wazalisha watoa huduma kwa maana ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na Chuo cha Taifa cha Utalii, tukaona pia na sisi tusibaki nyuma, tuendelee kuunga juhudi kutokufanya kazi kwa mazoea, kuhakikisha kwamba tunatoa watoa huduma walio bora wenye viwango vya kimataifa. Kwa hiyo tumeamua kuingia mashirikiano kwenye maeneo haya. Kama mnavyofahamu, kazi zetu kuu kama vyuo vikuu ni pamoja na kufanya mafunzo, kufanya utafiti na ushauri elekezi, na especially kwa hiki chuo chetu cha Taifa cha Utalii pamoja na taasisi yetu ya utalii ya Zanzibar, tunafanya mafunzo haya, utafiti na ushauri elekezi kwenye maeneo haya ya utalii na ukarimu nchini. Kwa hiyo sisi tumekubaliana kushirikiana kuhakikisha kwanza kwenye eneo la mafunzo tunashirikiana pande zote, kwa maana ya wakufunzi kutoka Taasisi ya Utalii Zanzibar na Chuo cha Taifa cha Utalii cha Taifa kuweza kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunafanya exchange program ya kuweza kufundisha modules mbalimbali kwenye vyuo vyetu. Lakini pia kwenye eneo lingine ni kutoa mafunzo kwa wadau walio kwenye mnyororo wa thamani wa utalii, na kuanzia sasa hivi sasa tutakuwa tunatoa kwa maana ya Tanzania bara na visiwani, na tutakuwa tunafanya mafunzo haya kwa pamoja kutoka wakufunzi wa SUZA pamoja na wa NCT. Lakini maeneo mengine ambayo tumekubaliana tutashirikiana ni exchange program ya wanafunzi wetu, na kwa kuanza tayari Chuo cha Taifa cha Utalii kilishashirikiana na Taasisi ya Utalii ya Zanzibar kwa kufanya kwanza kuandaa mitaala. Tumeandaa mitaala ya pamoja ya apprenticeship program na tayari imeshaanza kutumika kuzalisha watoa huduma kwenye industry. Lakini pia tutafanya exchange program kwenye maeneo mengine kwa maana ya kusaidiana kutafuta maeneo ya kufanya field attachment, lakini pia maeneo ya internship, na pamoja na hivyo tunaandaa cooking competition, na tayari Chuo cha Taifa cha Utalii na Taasisi ya Utalii ya Zanzibar tulishaanza mashirikiano haya kabla hata ya kusaini MOU, na tulishafanya cooking competition na itakuwa ni endelevu. Lakini pia kwenye kureserve na kuenzi culture zetu, sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii kwa kushirikiana na wenzetu wa Zanzibar tutaanza kuandaa local food festival ya pamoja ambayo itakuwa na mahadhi ya utamaduni, itaonyesha utamaduni na aina vyote vya vyakula vya asili vya Tanzania bara na visiwani, na tutapanga ni wapi exactly tutakuwa tunafanya. Tunaweza tukafanya mwaka huu Tanzania bara, mwaka unaofuata visiwani. Hii yote ni kutaka kutangaza vivutio vyetu vya utalii kupitia utamaduni wa asili, kupitia hizi local food festival. Lakini pia hatujaishia hapo, tutaendelea kufanya utafiti wa pamoja. Na utafiti wa pamoja maana yake najua kwa pande zote mbili tuna wataalamu wabobezi kwenye kozi mbalimbali, kwenye nyanja mbalimbali. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tutaanza kushirikiana kwa pamoja kufanya tafiti za pamoja kwenye maeneo ya utalii, ukarimu na uratibu wa matukio. Lakini pia tutakuwa tunafanya publications pamoja, lakini pia na kuandaa makongamano makubwa ya kimataifa. Na kama mlivyonisikia, tumewakaribisha sana wenzetu, sababu Chuo cha Taifa cha Utalii sasa hivi kwa kushirikiana na Tshwane University of Technology cha South Africa pamoja na Kenya Utalii College tunaandaa kongamano kubwa la kimataifa ambalo linaenda kufanyika tarehe 21 mpaka tarehe 22 Novemba mwaka huu, naenda kufanyikia Grand Melia Arusha. Na wenzetu, kwa sababu title yetu inahusiana na mambo ya green and blue tourism na mambo ya blue economy yataingia humo humo, na wenzetu ni wabobezi wakubwa kama mnavyofahamu kwenye eneo hili, wameliendeleza kimkakati kuhakikisha kwamba wanakuja na uchumi wa blue, uchumi wa blue ambao unaendelezwa vizuri, na maeneo haya tuna wataalamu wengi. Kwa hiyo tumeomba wenzetu kupitia mashirikiano haya tukawa na keynote speaker ambaye atakuja kuongelea mambo ya uchumi wa blue, blue tourism kwenye mkutano wetu unaokuja. Lakini pia tumewakaribisha, wataanza kuleta papers mbalimbali kwenye mkutano wetu na watashare na sisi tafiti zetu na matokeo ya tafiti hizo.
Hatuwezi kukosa maeneo yetu ya vivutio Huwezi kuikosa Zanzibar. Ni kumaanisha kwamba tuna maeneo yaliyo bora kabisa kwa kuweza kusimamia sekta hii ya utalii. Wito wangu kwetu sote, vyuo vinavyotoa taaluma hizi za utalii, tuendelee kuimarisha jitihada hizi, tusiache kukaa na kushauriana na kuona maeneo ambayo yanahitaji kuongeza nguvu ya kiufundi na kitaaluma ili utalii Tanzania uendelee kuimarika na kutuletea tija. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kimejifunga kwa dhati kabisa kuweza kuyafanya mashirikiano haya kivitendo na sio kubaki katika documents hizi ambazo tunaenda kuzisign, lakini kufanya kazi ambazo zitatuletea manufaa. Tutakuwa pamoja katika yale mazuri ambayo tunakubaliana na yale yatakayokuja baadaye ili kuweza kuimarisha eneo letu hili la taaluma katika sekta hii ya utalii iweze kuwa bora zaidi. Nichukue fursa hii tena kuwashukuru kwa mara nyingine kwa kuweza kukubali kushirikiana nasi. Mngeweza kuangalia pia taasisi nyingine pengine kufanya mashirikiano haya, lakini kwa umuhimu wake na heshima mliotupatia Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tutaendeleza mashirikiano haya na kuona tunavuka na kuenda mbali zaidi.